Habari ya kwako, bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji pamoja na msikilizaji popote pale ulipo. Leo ni siku nzuri kabisa ambayo tuna ushuhuda. Siku ya leo tuna ushuhuda mkubwa ambao unaelezea mapito makubwa, lakini pia ukiwa unaelezea jinsi ambavyo Mungu pia ana uwezo wa kutenda. Mungu ana uwezo wa kutenda yaliyo makubwa makubwa sana. Kama ambavyo umeona hapo katika kichwa cha habari tukieleza kwamba kuna tukio la mtu ambaye alikuwa amekwisha fariki kabisa, amepoteza maisha, lakini alikuja kuonekana baadaye. Sasa ilikuwaje akaja akaonekana, ilikuwaje akafariki? Yote tutakuja kuyafahamu katika siku ya leo. Lakini tutaenda hatua kwa hatua. Tutaanza kwanza uweze kufahamu msingi wenyewe ulikuwaje mpaka tufikie kwenye tukio lenyewe na uweze kumuona muhusika mwenyewe ni nani. Lakini kama unavyoona hapa pembeni hapa ninao wageni ambao pengine hujawahi kuwaona, ndio leo nawaona. Hawa ndio wahusika wakuu wa kwanza ambao utawaona. Alafu baadaye, baada ya huu msingi, tutaendelea kukuambia kitu gani kinaendelea. Tunataka kufahamu kwa undani kuhusu hili tukio, lakini na moja kwa moja niko hapa, nimefika jijini Dar es Salaam na nimeweza kukutana na tukio hili lakini tukio halisi huyu mtu tunayemzungumzia yupo Kigoma, lakini hapa ni jijini Dar es Salaam. Sasa inaungana vipi haya matukio, yanaungana vipi, imekuwaje? Yote yatafahamika. Wageni ambao niko nao hapa, wao ndo watakuja kueleza kwa undani kuhusu huu mkasa, lakini pia kuhusu tunasema huu msingi, watuwekee msingi, alafu baadaye tutaelekea mpaka kwenye tukio lenyewe. Moja kwa moja wako hapa na watajitambulisha kwa majina, alafu baadaye utakuja kuwasikia kwa undani kitu gani ambacho wanakieleza kuhusiana na tukio hili, kuhusiana na ushuhuda huu kwa ujumla. Nianze na mpande wangu wa kushoto hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za uzima?
Ni nzuri tu.
Habari za hapa Dar es Salaam. Panaitwaje hapa?
Panaitwa Kigezi Chini.
Kigezi Chini.
Ndio.
Pugu, si ndio?
Chanika.
Ni Chanika.
Kigezi Chini.
Nilijua ni Pugu, kumbe ni Chanika.
Chanika.
Sawa sawa. Hebu jitambulishe kwa majina tu kwa yule ambaye anakutazama hapa na kukusikiliza.
Kwa majina naitwa Mama Mwinjilisti Ambazi Vuri. Ndio.
Okay. Sawa. Huyu ni mama mwinjilisti. Utakuja kufahamu anahusika vipi kwenye ushuhuda huu. Lakini pia kulia kwangu yuko binti hapa mrembo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Loveness Michael.
Loveness Michael. Kwa sasa umejitambulisha tu majina, lakini nimekuambia hawa ndio wahusika wakuu. Wanahusikaje utakuja kufahamu kwa undani zaidi iwapo utafuatilia tunapoanza mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu. Kwa hiyo tutachimba kwa undani uweze kuelewa, na ili uelewa kwa undani kuhusu hili tukio, hebu fuatilia tunapoanza mpaka pale ambapo itakuwa mwisho. Tunaenda hatua kwa hatua. Tutaanza na mama mwinjilisti hapa, atatueleza jinsi ambavyo matukio haya yanaungana. Tutakuja kwa Loveness ataeleza, na tutaenda kwa yule ambaye tunakwambia kwamba ameweza kurejea baada ya miaka 7 akiwa amepoteza maisha, lakini alikuja kuonekana. Alionekana vipi huko Kigoma, ilikuwaje? Yote utakuja kuyafahamu hapa hapa. Kwa hiyo karibu, mimi nakualika hapa. Jina langu ni Jacktan Msafiri, naomba tuweze kwenda wote hadi tamati. Basi moja kwa moja msikilizaji na mtazamaji, nikukaribishe tena, na tutaanza na mama mwinjilisti hapa kama nilivyokueleza, alafu tutaendelea taratibu watueleze tukio hili kwa undani zaidi. Tunataka tupate kile chanzo wakati tukiwa tunaelekea kwenye tukio lenyewe, alafu tutaendelea mbele. Kwa hiyo nakuomba tu uweze kukaa vizuri kabisa kwa ajili ya kufuatilia, uweze kufahamu kuhusiana na hili ambalo tuko nalo hapa.
Asante sana. Kwa majina kama nilivyosema, mimi ninaitwa Mama Mwinjilisti Ambazi Vuri. Mume wangu ni mtumishi katika kanisa la KKKT, anatumika kama mwinjilisti. Lakini vile vile mimi ni mwalimu, ninaitwa Beatrice Eliuze Itunda, nafundisha shule ya sekondari Pugu Stesheni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niendelee na ushuhuda huu ambao Mungu ameufanya. Unaanzia kuanzia mwaka 2019. Mwaka 2019 pale ofisini ambapo nafanya kazi, Niko na rafiki yangu mmoja ambaye anafundisha somo la biology, anaitwa Kimambo. Siku moja alinielezea kuhusu habari za binti wa kazi ambaye amempata kutoka Kigoma. Akasema nimepata binti wa kazi ambaye anatokea Kigoma, lakini ana changamoto. Alikuwa anaumwa kichwa, tumbo, lakini alikuwa na kidonda kikubwa sana mguuni, ambapo huyu mwalimu alijitahidi sana kumtibu yule mtoto, lakini ilikuwa yani haponi. Akafikia tu akakata tamaa, akawa anatamani kumrudisha kwao. Sasa siku moja akawa ananihadisia, anasema bwana, mimi nina binti, lakini binti mwenyewe yani naona namaliza tu hela zangu kwenye matibabu, kila wakati anaumwa kichwa, tumbo, lakini ana kidonda kikubwa kweli pale mguuni. Nikamwambia, madam, ulisha kumpeleka kwenye maombi? Akasema hapana. Na kwa sababu mimi mara nyingi huwa nafanya maombi na watu wenye changamoto mbalimbali, wenye mapepo, wenye nguvu za giza. Nikamwambia basi siku moja kwa tutafute muda twende tukafanye naye maombi. Sasa nakumbuka siku moja ambayo tukapata muda siku ya Ijumaa, mara nyingi tunatoka mapema, huwa tunatoka saa 6:30. Kwa tukatoka pale nani shuleni, nikatafuta madam mwingine mmoja ambaye anaitwa Mkwabi, tukaenda naye kwa huyo madam ambaye anaitwa Kimambo kwa ajili ya kwenda kufanya maombi na huyo binti. Tulivyofika hapo nyumbani kwake, kweli tulimkuta binti, wakatukaribisha tule chakula. Nikamwambia hapana, ngoja tulisile kwanza chakula, tufanye kwanza kazi ile tuleta, tufanye maombi kwanza. Mimi nilijua ni jambo jepesi tu kuomba mara moja na kuondoka. Lakini kilichotokea hapo mpendwa, yani ilikuwa ni kazi ngumu ambayo mimi sikuitarajia. Tulipoanza maombi, yule binti alikuwa na majini ni mengi sana, mengi. Yakawa yanatoka kwa awamu, yanatoka kwa awamu. Lakini baada ya muda yale yalimtoa yule binti pale, alizunguka nyumba yule madam mara 7 akiwa amefunga macho, lakini anazunguka anaona. Nikamwambia jamani, muacheni tu. Baadaye hapo akaanguka chini. Tukaendelea kuyakemea yale, baada hapo yakampoteza fahamu kabisa. Tulianza kuanzia saa 7 mpaka saa 1 usiku. Imefika saa 1 usiku, binti fahamu zimepotea. Ilibidi sasa, kwa sababu sijai kuona tukio kama lile, kweli nafanya maombi na watu, lakini sikuwahi kuexperience kitu kama hicho. Kwa hiyo nikabidi nimuulize Mungu sasa, Mungu mimi nafanyaje? Lakini Mungu akaniambia eneo hili hapa watu huwa hawafanyi maombi sana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mapepo ya eneo lile yamejikusanya sehemu moja kwa ajili ya kuja kusaidiana, kusaidia ile mapepo mengine yako ndani ya yule binti. Kwa hiyo pale mahali pamefunga, anga limefunga. Nikasema sasa kama anga limefunga mimi nifanyaje? Ndio moyoni mwangu kasikia sauti inaniambia mpeleke eneo la kanisani. Pale pale nikakumbuka sema hapana, nikimpeleka kule nako sali mimi ni mbali na barabarani. Na binti mwenyewe ameshapoteza nafahamu kabisa. Basi nikakumbuka kwamba kuna mwalimu mmoja mara nyingi tulikuwa tunafanya naye huduma, anaitwa Mwambelo. Nikampigia simu, nikamwambia mtumishi, hebu naomba unisaidie kumwomba mchungaji funguo hapo kanisani. Kuna binti tumlete hapo kanisani tufanye naye maombi hapo. Kwa hiyo akaruhusiwa. Mimi sasa ikabidi nimwambie madam inabidi atafute taxi kwa sababu kumbeba yule mtoto haiwezekani. Kwa hiyo ikabidi akodi taxi. Taxi yenyewe kuipata ilichukua muda. Ilitoka Majohe, ilitoka nani huku Mzambarauni kuja mpaka Majohe. Na kweli ikabidi nani ilivyokuja ile taxi tukamchukua yule binti akapandishwa kwenye gari akiwa amebebwa na wanaume, tuliomba wanaume watusaidie, wakamweka kwenye gari tukampeleka mpaka Chanika. Tulipomfikisha kanisani Chanika, kaenda kufanya naye maombi. Sasa akafunguka kirahisi, ule ufahamu karudi, akawa mzima. Baada ya hapo sasa nikamwambia madam, sasa binti ukae naye tena? Asema hapana, huyu kwa jinsi alivyoona hali ile iliyokuwepo aliogopa. Akasema mimi sitaweza tena kukaa naye. Kwa hiyo nikasema sasa binti huyu nampeleka wapi mimi? Nikamwomba mwalimu yule, huyu mwalimu Mwambelo akae naye, akamchukua. Alivyomchukua akakaa naye kama wiki 2, naye akashindwa. Ikabidi wakamrudisha. Kwa hiyo mimi nikamchukua rasmi kwenye tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2019. Nikamchukua hapa nyumbani. Baada ya kumchukua sasa ndo rohoni mwangu mimi nikamwambia nianze deliverance kwa ajili yake. Kaendelea sasa kufanya maombi na huyu binti. Huyu binti nilichokuwa nashangaa ni kwamba kila tukifanya naye maombi, madude mengi aliyokuwa nayo majini ya jinsia ya kiume. Yaani mkifanya maombi inabidi uvae bukta, Yaani ufunge kamba mikono miguu, alikuwa anapiga watu hata kama mko 100, anawapiga wote. Unafunga kamba mikono na miguu. Na yale madude yake mengi ya kuua yale. Yalikuwa anajitambulisha kama majini makata yale ya kuua. Basi yakawa na tukikemea yanatoka, yanarudi tena. Ukikaa naye tu baadaye unagundua huyu hayuko sawa. Mkiingia kwenye mapo unakuta amesharudi. Basi tulifanya naye maombi zaidi ya mara 15. Bado yanarudi tu yale madude yanakitoka yanarudi. Sasa siku moja nikaamua nikasema hapana, huyu mtoto sio atakuwa na shida gani. Lakini kumbuka wakati ule tulivyofanya maombi, ile kichwa kimepona, tumbo limepona na kidonda kimepona, kimekauka kabisa bila kupelekwa hospitali, kimepona kabisa. Lakini sasa bado yale madude yanaendelea kurudi. Ile shida ya kuumwa nini imeisha, lakini bado yanaendelea kurudi. Basi nikafunga siku 30. Nikaendelea kumuuliza Mungu ili anipe nifahamu tatizo ni nini. Kweli sikupata majibu baada ya hizo siku 30. Nikashangaa tu kila ninavyoendelea kuomba bado yanaendelea kurudi yale mapepo, yale majini. Sasa siku moja tena nikadhamiria sasa, nikasema Mungu naomba uniambie kuna shida gani? Wakati sasa tunaendelea na maombi, siku moja narudi nyumbani. Nilikuwa nimetoka kidogo. Kumbuka nilikuwa na paka mmoja tuko naye hapa ndani, tunakaa naye hapo. Huyu paka alikuwa anajisaidia saidia hovyo, nikasema hapana, huyu anatuchafulia ndani, kwa hiyo ngoja nimtoe nje. Nikamtoa nje. Yule paka akawa na watoto. Kwa siku moja narudi nikakuta paka mlangoni, karibu na geti langu pale. Nikafikiri mimi labda ni mtoto wa yule paka ambaye nimemtoa. Nikasema ngoja nichukue huyu paka nimlee, nimfundishe. Ninavyomfundisha hivi basi atakaa kama ninavyotaka mimi, nitamfundisha usafi asiwe anajisaidia ovyo. Kumbe ilikuwa sio paka, nilikuja kugundua baadaye. Kwa hiyo nikamchukua yule paka, nikaa nakaa naye. Wakati huo naendelea na maombi. Naendelea na maombi huku paka yuko ndani. Lakini kitu nilichoshangaa kwa yule paka, yule paka alikuwa anachagua baadhi ya vyakula. Kuna baadhi ya vyakula hali. Ukiweka nyama anakula, dagaa, vile vitu vizuri vizuri ndio anavyokula. Lakini vingine Kingine nilichoshangaa kwa yule paka, lakini sikugundua. Alikuwa anapenda sana chumba cha yule binti. Anaenda mpaka anajisaidia kwenye kitanda cha yule binti. Lakini binti yule alikuwa anamchukia sana, saa ingine anamtupa nje mpaka anamwambia wewe, kwa nini unatesa wanyama hivi? Lakini yule binti anaendelea tu kumchukia, hata saa ingine hampi chakula, anamrusha huko nani. Ila siku nyingine wakawa ananiambia, mama, paka leo kajisaidia chooni. Mimi sikugundua. Paka kawaida aende ajisaidie chooni, hata sikugundua hicho kitu. Basi mimi naendelea na maombi tu, tunafanya maombi. Yule binti ana nani, nikija kuomba tena unakuta yamerudi hivyo hivyo. Lakini kitu cha ajabu nilikuwa yale majini yanaongea. Yakiongea mimi siyasikilizi, nasema shetani asikilizwi. Na kemea tu kwa jina la Yesu toka, hata sisikilizi. Sasa nikaamua sasa, nikasema sasa hivi Mungu nataka uniambie huyu mtoto ana shida gani? Nikaamua kufunga siku 21, masaa 24. Nikianza saa 1 nafungua saa 1. Lakini dhamira yangu kubwa ilikuwa nijue tatizo ni nini kwa huyu binti. Basi Mungu wa ajabu, kuna sauti moyoni ikaanza kuniambia kwa taratibu. Kaniambia ukiwa unakemea, sikiliza yale mapepo yanasema nini. Yaani ndio kitu tu nilichoambiwa hicho. Ukiwa unakemea, sikiliza yale mapepo yanasema nini. Basi siku moja tena amerudi tena yale mapepo. Nikaanza kuyakemea. Nikakumbuka ile sauti inaniambia sikiliza. Wakati inaongea nikaanza sasa kuyahoji. Yakanieleza historia nzima ya huyu mtoto yote. Huyu mtoto ni kweli aliniambia kwamba mama yake amekufa. Hata alivyokuja kufanya kazi mama yake alikuwa amekufa. Yeye alikuwa anasema mimi sina mama, baba tu ndio yupo. Sasa yalivyosema sasa yanieleze historia yake, akanieleza historia yake. Yule mtoto hakuwahi kuniambia jambo lolote kuhusu yeye. Lakini akaniambia, yakasema huyu ni pacha, yakaeleza kila kitu. Alikuwa anaandaliwa na bibi yake. Lakini nataka nikukumbusha kwamba wakati tunaendelea na maombi huku nyuma, bibi alikuwa anampigia simu binti, anamwambia ondoka hiyo nyumba, usikae hapo kwenye hiyo nyumba. Anatamani rudi kule Kigoma. Nikamwambia hakuna kurudi mpaka nihakikishe umefunguka. Hakuna kurudi. Bibi anaendelea kupiga simu. Nikamwambia hapana, hakuna kurudi. Wewe utaendelea na maombi tu hapa. Nimeendelea na maombi na yeye. Sasa ndio baadaye yale nani alivyoanza kusema sasa, akasema huyu Anaandaliwa kwa ajili ya kupokea mikoba ya bibi. Na yule bibi kule ni mchawi mkubwa sana, yani ngazi za juu. Na huyu bibi amewekeza vitu vingi sana kwa huyu binti. Kwanza amempa jina, yakasema jina kwanza la kwetu na jina letu. Lakini akasema tena yana vitu vyake, yana vitu. Lakini kabla hapo akasema wewe huwezi kututoa kirahisi kiasi hicho. Wewe ni nani ututoe kirahisi kiasi hicho? Sisi tumeingia kwa maagano, tumeingia kwa sadaka. Tumeingia kwa sadaka na tumeingia kwa maagano. Si rahisi kututoa. Mimi nikamwambia mimi siwatoi mimi. Anayewatoa ni Yesu. Naweza kubishana nao sasa. Yanaongea mimi naongea. Nikamwambia anayewatoa ni Yesu wala sio mimi. Mimi sina nguvu ya kuwatoa nyie, ila nguvu iliyoko ndani yangu ambayo ndo hiyo ya Yesu ndio itakayowatoa. Akasema kwa hiyo jina la kwao, lakini ana nguo fulani alikuwa anapenda kuzivaa sana. Nguo nzuri tu, wala yani nzuri kabisa anazivaa. Lakini alikuwa na hereni. Hereni anapenda kuzivaa, alafu na mkufu, na kwenye mkono alikuwa anavaa nani fulani inaitwa kacha. Alikuwa anapenda kuivaa. Kwa hiyo akatuambia vitu, akaniambia vitu vile ni vya kwao. Jina na hivyo vitu vingine. Kweli tulikuwa tunakemea, tukivivua, tunavivua tunaweka pembeni, yakishatoka baadaye anadai vitu vyake na tunamrudishia. Kwa hiyo hatukujua kwamba kumbe tulikuwa tunafanya makosa, tulikuwa tunarudisha. Hatukujua. Lakini tukuja kujua sasa baadaye yalivyotueleza yale majini kwamba vitu vyao ni hivi. Basi tukakemea akatoka. Alivyonyanyuka yule binti, nikaanza kumhoji sasa kulingana na jinsi ambavyo yale majini yamesema. Kweli kila kitu yalichosema majini yalichosema ni kweli. Binti akasema kweli yeye ni pacha, ana pacha mwenzake ambaye anaitwa Bena na ana vitu kweli bibi amempa. Na nikamuuliza hili jina ulilonalo, alikuwa anaitwa Anita. Akasema hili jina ulilonalo na umepata wapi? Akasema ni jina la bibi mzaa baba, ndiye aliyenipa hili jina. Nikamwambia sasa sikiliza, hili jina ndio linalokutesa na vitu ambavyo bibi amekupa ndio vinavyokutesa. Kama uko tayari kufunguliwa, ukataa hili jina. Na kama uko tayari kufunguliwa, inabidi tuanze kutoa na sadaka. Kwa hiyo nikamwambia atoe yeye sadaka na mimi nikatoa sadaka, tukafanya maombi. Nikamwambia naomba leta vitu vyote ambavyo bibi amekupa na ubadilishe lile jina ambalo bibi amekupa. Ndio akachagua jina, akasema mimi niiteni Love. Kwa hiyo tukalifanyia jina lile maombi, lile jina tukalifanyia maombi, ndio tukaanza kumuita hilo jina sasa. Tulichoamua tukaamua sasa, nikamwambia naomba vilete sasa hivyo vitu vyote ambavyo bibi amekupa. Akavileta, tukavifanyia maombi, alafu tukiambatanisha na ile sadaka tulioitoa tukavitia moto. Tulivyovichoma tu moto, kilichofanyika kule bibi alidondoka. Kwa nini tumejua kwamba bibi amedondoka? Tulivyomaliza tu kuchoma moto akapigiwa simu. Huku bwana bibi yako kadondoka. Hatujui kimempata kitu gani? Hawezi kuongea. Kwa hiyo unatakiwa urudi nyumbani. Nikamwambia nani, hebu uliza ni amedondoka muda gani? Walivyotaja ule muda ndio ule muda tuliochoma sisi vitu huku. Kumbe vitu tulivyochoma huku bibi kule akadondoka. Sasa tulivyojua hivyo sasa, alivyodondoka bibi sasa akaanza kuumwa. Paka naye huku ndani akaanza kuumwa. Yaani paka anaumwa, bibi anaumwa. Paka anaumwa, bibi anaumwa. Kwa hiyo nilichoona Mungu akaanza kuniambia moyoni, sasa vita imeanza. Kwa hiyo ushindi unapatikana. Kwa hiyo cha muhimu sasa ng'ang'ana. Kama ulikuwa unaomba mara moja, zidisha mara tatu. Yaani yale maombi sasa tuzidishe zaidi ya ule muda tulikuwa tunaomba. Kweli. Kasema sasa ngoja tuendelee na maombi. Wakati wao wanapiga simu kule wanasema arudi nyumbani kwa sababu bibi anaumwa. Kwa sababu ni ndiye rafiki yake mkubwa, maana alikuwa anakaa naye. Anambia hakuna kurudi. Sasa kilichoambiwa sasa, vita ikaanza sasa. Kweli tunapambana katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna mistari tulikuwa tunaitumia. Ambayo tulikuwa tunaitumia kwa ya neno la Mungu. Tukawa tunatumia Yeremia 1 mstari wa 10. Anasema kwamba tazama nimekuweka leo juu ya falme, juu ya mamlaka. Anasema angalia nimekuweka ili kuangamiza, kuteketeza. Kwa hiyo tukawa tunateketeza ngome za yule bibi. Tukawa tunaangamiza. Lakini tukatumia tena Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema tazama mkono wa Bwana hujapunguka hata usiweze kuokoa, sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Kwa hiyo tukatumia hiyo.
Lakini tukatumia tena na Zaburi 118 mstari wa 17. Kwa nini tumetumia hii Zaburi? Mara nyingi yale majini yakija anasema anakuja kumuua binti yule. Kwa hiyo tukatumia ile kwamba hata kufa naye ataishi, naye atasimulia matendo ya Bwana. Basi tukaendelea kutumia hiyo, lakini tukatumia kwamba Yeremia 32 mstari wa 27 kwamba tazama wewe ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu usiloliweza? Mimi nikasema hakuna neno gumu ambalo Mungu haliwezi, na hakuna umbali katika maombi. Yaani maombi yanapenya hata kama ni mita ngapi yanapenya. Ndio nilichoamini mimi hicho. Kwa hiyo tukaendelea na yale maombi tukakazana. Sasa siku hiyo moyoni mwangu kasikia tena kitu kinaniambia una ugeni. Kuna ugeni unakuja. Nikasema ugeni tena, ugeni unakuja saa ngapi? Saa 8 usiku. Kumbuka hapo bibi anaumwa. Sasa nimeambiwa kuna ugeni. Kumbe sasa sisi wakati tumefanya maombi kule, bibi anaumwa kule, wanatafuta njia jinsi ya kujihami. Wakatuma, wakaja watu watano. Siku hiyo kwa kweli nilikuwa sina amani kabisa. Roho ilikuwa inahangaika, roho ilikuwa inaomba tu inaomba. Mpaka imefika usiku. Usiku pale, yani usingizi umepotea, siwezi hata kulala. Mimi roho inaomba tu. Imefika kwenye saa 8 kausingizi kakaka amenijia kidogo. Nilistuliwa na mchanga. Mchanga ukawa unamwagwa kwenye bati. Sasa hii dalili ya kumwaga mchanga, kwa sababu nimeshughulika sana na wachawi. Kwa hiyo nilijua nani waliniambia wakasema kwamba ukisikia tu mchanga unamwagwa kwenye bati, hiyo ni dalili mojawapo kwamba ni wenyewe wanakuja. Wanafanya vile ili kujua wewe umelala au uko macho. Kwa hiyo nikajua aha, tayari. Walichokifanya nilikuwa naona kama maono hivi. Wamemshika huyu binti mkono mmoja na mimi nimeshika huu mkono mwingine wanataka kumchukua. Nikasema hamwezi kumchukua. Mimi nikaa nang'ang'ana nao, wao wako watano. Mimi nang'ang'ana kumshikilia yule binti. Baada ya muda wakashindwa, wakayeyuka, wakapotea. Vita ikaishia hapo. Nikaendelea sasa na maombi. Baadaye nimeendelea na maombi, sikuwezi kulala mpaka asubuhi. Fika asubuhi nikamshukuru Mungu, nikasema asante Bwana Yesu. Kumbuka sasa bibi anaumwa, huku nao wanapambana. Huku wanapiga simu arudi, bibi anaumwa. Arudi kule. Nikamwambia hapana, hakuna kurudi. Lakini nilichomwambia, hakikisha elezea kila tukio linalofanyika, waeleze ndugu zako, mweleze baba, mweleze nani. Babake mara kwanza alifoka sana, kwa nini anabadilisha jina la mamake. Unaona? Akamweleza vizuri baba yule akaelewa. Akajua aha, kumbe kwa sababu vitu hivi havieleweki kwenye hali ya kawaida. Akamweleza babake, babake akaelewa. Nikamwambia waelezee kila kinachoendelea kwako, usifiche kitu hata kimoja. Haya, baada ya hapo sasa kilichotokea siku zinazo nani, baada ya siku kama mbili hivi, baada ya wale wachawi kuondoka sasa, usiku nimelala nikaota. Nikaota hapa nyumbani kwangu watu wamejaa wengi wanalia. Alafu nikaona kuna jeneza limewekwa. Sasa mimi na mabinti zangu wawili wamejifunika kanga wanalia. Yani nikiwa kwenye ndoto nikamsogelea mmoja hapo kati ya watu waliokuwepo, nikamwambia jamani kuna nini hapa? Wakasema wewe umekufa. Nikamwambia mimi siwezi kufa, muda wangu bado. Niliposema vile nikastuka kwenye usingizi. Mungu ananiambia ni roho ya mauti imetumwa, mashambulizi yametumwa. Kwa hiyo pambana. Nikaendelea nikakemele roho ya mauti, kavunja kavunja kanani. Asubuhi ilivyofika kweli nilikosa amani sana. Nikatoka hapo nikasema hapana, hebu ngoja niende kwa shangazi. Kuna shangazi yangu yuko Buyuni, nikaenda pale, nikakaa pale Buyuni. Nilipofika pale sikumkuta shangazi, nilimkuta mjomba. Mjomba akaniambia, "Afai umekuja upike chakula tule." Tukapika pale tukala. Nikarudi. Nilivyorudi huwezi kuamini, kumbe ni vita ile ya adui, kwa sababu ya shida ile ya bibi. Bibi kule sasa anaumwa na sisi tunaendelea na maombi. Kwa tunapoendelea na maombi kule, yani tunazidi kuharibu vitu vyake. Kwa hiyo nao sasa wakawa wanajibu mashambulizi, wanakuja kunishambulia, umetuma roho ya mauti. Nilivyorudi kule kwa shangazi sasa, nimefika tu ndani, yani kitu kaniambia moyoni, hebu angalia kule kwenye banda. Mimi huwa nafuga sungura, kuku na bata. Nikakuta kasungura kamelala. Nikamwambia binti, hebu binti nenda kaangalia sungura mbona amelala? Kumbe amekufa. Pale pale roho ikaniambia ile roho iliyotumwa kwako ya mauti ilivyokukosa wewe imepiga sungura, ikamuua yule sungura. Mimi nikaendelea na maombi. Vita inaendelea. Baada ya hapo kilichofanyika nilikuta nani, nikaanza Nikashikwa na tumbo la kuharisha na kutapika mpaka nikaishiwa maji. Mungu akasema hutakufa, haya ni mashambulizi, pambana, hii kazi unayofanya ni ngumu. Nikaendelea na maombi. Nikasema sasa Mungu nafanyaje? Mungu akaniambia tafuta mkate, tafuta kipande cha mkate. Unapotafuta kipande cha mkate, tamka maneno. Sema naharibu nguvu za kichawi, naharibu mashambulizi yote ya kichawi, malipizi, kila kitu naharibu kwa jina la Yesu. Huu mkate unaugeuza kuwa mwili wa Yesu, unapoingia kwenye damu yangu na ukaharibu kila kazi zote za giza. Kweli nilivyofanya vile, ile hali ilitoweka pale pale, nikawa mzima hapo hapo bila dawa. Nikaendelea sasa na maombi tena. Tunaendelea na maombi huku tunapambana. Kilichofanyika ndani ya wiki mbili, mapepo yakarudi tena mengi. Wakati tunayakemea yakasema, yakawa yanapiga kelele, sema nani, Anita umetusaliti, umetusaliti. Yanamwambia yule binti. Unasema, nikamwambia huyu sio mali yenu kuanzia sasa, wala si Anita, yeye anaitwa Love. Na kuanzia sasa hata vitu mlivyowekeza kwake havina kazi, tumeshaviharibu. Nasema unaona, kwa ajili ya maombi yenu mnasababisha bibi sasa amekufa. Bibi amekufa kwa ajili ya maombi yenu haya. Na sasa tumekuja kummaliza na yeye huyu. Lazima afe azikwe pembeni ya bibi yake. Kwa sababu ameshaharibu miko, ameharibu. Mimi nikasema hata kufa. Tukasema sasa na Zaburi 118 mstari 17, hata kufa bali ataishi naye atasimulia matendo ya Bwana. Sasa kilichofanyika sasa huwezi kuamini. Binti alipoteza maisha. Yaani dalili zote za mtu aliyekufa. Sasa nikasema nafanyaje? Tulianza kuanzia saa 10 ile mpaka saa 4 tunapambana tu. Yale maadui akasema lazima afe. Na kweli tukaona dalili zote za uhai. Binti ameshakufa hapo, tunafanyaje? Nikasema Mungu akaniambia, kuna kitu moyoni kikaniambia fanya hivi. Sema mara 7 na kutoa kwenye jeneza. Nikasema mara 7 na kutoa kwenye jeneza. Nikaambiwa tena mtoe kwenye kaburi, sema mara 7. Nikasema mara 7. Baada hapo nikaambiwa tena ita nafsi yake mara 7. Nikaita nafsi mara 7. Baada hapo tena nikaambiwa tuma jeshi la malaika mara 7. Nikatuma jeshi la malaika mara 7. Baada ya kumaliza pale kilichofanyika nilishangaa. Binti alipiga chafi akaamka. Nikamwambia binti, ulikuwa wapi? Akasema mama, wakati nafanya maombi hapa sijui kilichotokea, lakini niliona kundi kubwa la watu walikuja hapa wakanichukua kwa nguvu. Mimi napiga kelele waniachie, hawakubali, wakanibeba, wakanipeleka mpaka pale nikakuta mahali watu wamekusanyika, lakini katika watu waliokusanyika mama naye yupo. Mama na watu wengine waliokufa na wengine ninaofahamu. Nikamwambia, wakasema sasa wewe ni lazima ufe, umesababisha kifo cha bibi yako, kwa hiyo lazima ufe uzikwe pembeni ya bibi yako. Akasema mimi nikaa nakataa, wakanidumbukia, wakanisukumiza kwenye kaburi kwa nguvu, wakaniingiza mpaka na kwenye jeneza, wakaniingiza kwenye jeneza, wakanidumbukiza kwenye kaburi. Baada ya hapo nikasikia nani watu wananiita. Yaani nasikia sauti zinaita, ninaitwa. Kumbe ni pale mimi nilivyokuambiwa niite ile nafsi. Baada ya kunani asema nilishangaa watu wenye nguo nyeupe wakaja wakanitoa. Walivyomtoa sasa akawa ameamka. Anasema ameamka sasa akajikuta yuko hapa. Sasa nikamwambia sikiliza binti, bibi yako amekufa. Kwa sababu mapepo alikuwa ashatuambia bibi amekufa. Kwa hiyo utapigiwa simu, bibi yako amekufa. Na kweli tulivyomaliza tu pale, jioni hiyo hiyo anaambiwa urudi nyumbani, bibi yako amekata roho, amekufa. Kumbuka mapepo ashatuambia bibi amekufa. Ilikuwa mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 7 bibi akawa amekufa. Sasa baada ya bibi kufa sasa nikamwambia sasa sikiliza, chanzo cha bibi kufa ni wewe, hakuna kwenda. Wale kule wakanapiga nani simu ili aende akazike. Na nasikia bibi akasema kwamba wewe nani akija huyu kabla ya vitu vyote apewe vitu hivi, akama amemtengea, kuna vitu ametenga. Nikamwambia hata ukienda usije ukapokea kitu chochote yule bibi. Usije ukapokea. Na mwambie baba kwa nini huendi? Kwa sababu gani huendi? Hutakwenda. Kwa hiyo wakawa wanasumbua kwa simu siku ya kwanza, ya pili, nikasema tuzime simu kabisa. Hii siku ya tatu ndo wanazika, ndo waliambia siku wanazika. Tukazima simu zote, yeye na ya kwangu. Hawakutupata tena. Mpaka walivyozika tena ndo tukafungua simu sasa. Tumeendelea sasa nani wakazika tayari ule bibi. Nikamwambia waeleze ndugu zako nini kimefanyika. Akamueleza babake na wengine. Sasa binti alivyoniambia kwamba amemwona mama yake, nikamwambia binti, mama yako hajafa.
Kwa sababu mtu aliyekufa haonekani. Biblia inasema hakuna ushirika kati ya mtu aliyekufa na mtu aliye hai. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu anaonekana, basi ngambia bibia mamako yuko hai, hajafa. Huyu atakuwa amepigwa msukule. Sasa nataka tuanze maombi ya kumrudisha mama. Nilikuwa mwezi wa 7 mwaka jana sasa. Tuanze maombi ya kumrudisha mama. Binti akasema hivi kweli atarudi kweli? Mbona nani mimi namuogopa? Ngambia hapana. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu nilipata experience kwa wachawi kwamba huwa wana kitu fulani wanachokifanya. Wanafanya kama mazingaombo fulani hivi. Wana miti fulani wanaenda kule porini, wanaichukua, wanaelekezwa na majini. Wana miti fulani wanaichukua, wanaichanganya. Ile miti wakiichanganya, wakimpaka mtu, afu wakamnywesha, anakuwa haonekani. Akasema kwa mfano akasahau kupaka kidole au akasahau kupaka mkono. Kwa yule mtu akitembea utashangaa mkono unatembea wenyewe. Mwili mwingine hauonekani. Kwa hiyo wanafanya hicho. Alafu kingine wana majini fulani wanayaita. Yale majini yanachukua sura yako. Anaweza kakata gogo, alafu yakachukua ile sura yako, ukaonekana ni wewe. Yaani wewe hapo uko umekaa pembeni na sura yako nyingine iko pale. Kwa hiyo wanachofanya wanazika lile gogo ambalo linafanana na wewe, sura ya kwako. Kwa hiyo wewe mtu ambaye halisi wanakuwa wamekuweka pembeni, wakupaka madawa watu wamuone. Wakishamaliza kuzika, mkishazika lile gogo lile, wanamchukua sasa wanampeleka wanakojua wao wenyewe. Nikamwambia kimsingi mamako hawajamzika, watakuwa wamezika kitu kingine. Yeye yuko hai, watakuwa wamefanya hivi. Sasa ngoja tuendelee na maombi, utaona kitakachotokea. Kwa tukaanza maombi sasa. Tunafunga na kuomba, tunaomba kwa ajili ya tunaita ile nafsi. Tukawa tunatumia Isaya 42 mstari wa 22. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefungiwa katika magereza, hapana asemaye rudisha. Sasa sisi tukasema tunataka tumrudishe, tunataka kurudisha. Shetani amemficha yule mama, lakini sisi tunataka arudi. Basi tukaendelea na maombi. Binti haamini. Nikamwambia wewe utaona kitakachotokea. Kweli atarudi kweli? Nitaweza kukaa naye? Nikamwambia ni mzima. Wanachozika ni kingine. Basi nikaendelea kumtia moyo na nikamwambia waambie hata na ndugu zako kule, waambie mama yenu yuko hai, atarudi. Kwa hiyo tulianza maombi sasa. Cha ajabu, yule mama akawa anamtokea binti kwenye ndoto. Binti mpaka anapiga kelele anaamka. Nasema mama amenitoka kwenye ndoto. Nikamwambia huo ndio mwanzo wa kurudi. Ndio mwanzo wa kurudi mama yako. Tukaendelea na maombi. Tukaendelea na maombi, mama kule anaendelea kuonekana. Sasa ndugu mpendwa, wewe nikumbushe kuna kitu fulani ambacho nilikwambia bibi alivyokufa, yule paka alipotea hapa nyumbani kwangu. Ndio maana nikasema kwamba yule alikuwa kumbe sio paka, alikuwa ni bibi. Alipotea hadi leo hayupo. Kwa hiyo nikajua sasa huyu bibi ndiye alikuja hapa nyumbani kwangu akakaa kama paka. Aya, naomba sasa niendelee kukueleza kuhusu huyo mama sasa. Tukawa tunaendelea sasa kuomba kwa ajili ya huyu mama. Yule mama akawa anatokea. Anatokea anapotea. Mara anatokea kwenye makaburi, wakimuona anapotea. Mara anawatokea ndani, wanamuona anapotea. Wakawa wanampigia simu, wanamwambia mamako anaonekana. Binti akasema mimi nataka nikamuone nione kweli kama mama anaonekana. Nikamwambia hapana, hakuna kwenda. Sisi tunaendelea bado na maombi. Utamwona mamako wazi wazi. Akawa anaonekana hivyo hivyo. Pacha mwenza akasema mimi siamini, lazima niende. Akaenda. Alipofika kule naye akawa anamtokea, akamwambia kweli mama anatokea. Nikaenda kuna nini? Tulivyokazana kuomba. Kadri tunavyoendelea kuomba, yule mama ndio akawa anatokea mara kwa mara, anatokea mara kwa mara. Ilivyofika mwezi wa 3 mwaka huu, yani kutokea sasa anatokea mara kwa mara, wanaendelea kupiga simu huko, anasema mama unajua anatokea. Nikamwambia tukazane. Tukakazana na maombi, tukazana na maombi. Ilivyofika kwenye tarehe kwenye 10 10 hivi, nikamuuliza Mungu, sasa tunafanyaje kuhusu huyu mama anayeonekana onekana? Kuna sauti kaniambia fanya hivi. Vunja ile nguvu ya kupotea, alafu mkamatishe kwa watu. Unajua nilifanya hivyo. Nilipofanya tu hivyo, ilikuwa kwenye nani? Kwenye tarehe 11 hivi. Kesho yake tu akamkamata. Akakamatwa yule mama. Pale pale akapiga simu, mama yule amekamatwa. Nikamwambia sawa. Sasa kama amekamatwa, waambie wasimuogope. Yule ni mwanadamu kabisa. Walichofanya walizika kitu kingine. Huyu ni mwanadamu kabisa wa kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tutaendelea na maombi ya kuendelea kumfungua. Kumbuka yule mama alikuwa hawezi kula. Alikuwa yeye amezoea kula pumba na vitu vingine kule vya msukule. Kwa hiyo sisi tukasema sasa ili aweze kula, tukawa tunafanya maombi ili aweze kula. Baadaye akaniambia, mama ameanza kula. Akasema asante Bwana Yesu. Tukaendelea tena kumsema ili sasa ajitambue. Kaendelea kuomba. Baadaye wanasipiga simu, mama anakataa kuogeshwa. Maana alikuwa anaogeshwa. Lakini baadaye nikamwambia tupigie picha. Baada ya wiki pale nikamwambia tupigieni picha, wakapiga picha wakatutumia. Tukaendelea kuomba na yule mama.
Mama akakataa kuogeshwa, akawa anataka aoge mwenyewe, nikamwambia tayari ufahamu unarudi. Tukaendelea na maombi, hatukuacha, tunaendelea na maombi hivyo hivyo. Baada ya kuendelea na maombi, kilichotokea ni kwamba yakarudi mapepo mengi kwa binti. Yakasema tumekuja kumuua huyu binti. Kwa nini mmesababisha mama yake ametoka kwenye msukule? Kwa nini? Mmeharibu kazi zetu, mmeharibu vitu vyetu. Mmesababisha bibi amekufa na sasa mmesababisha mama ametoka kwenye msukule amerudi. Sasa huyu binti lazima afe. Tumekuja kumuua. Nikamwambia sasa kama mlishindwa mwanzo, mkashindwa kumzuia bibi kufa, na hili hapa hamtaweza. Ngana bishana nao sasa. Kwa jina la Yesu hamtaweza. Huyu binti hata kufa ataishi. Akasema lazima afe. Na sikiliza sasa, tunasema hivi, huyu mama ufahamu wake hautarudi wala hataweza kuongea. Atakapoongea tu au ufahamu ukirudi tu binti lazima afe. Nikamwambia sikiliza mapepo, mama yule lazima aongee na fahamu yake lazima irudi kwa jina la Yesu Kristo, ambaye huyu ambaye aliwafukuza. Kilichotokea huwezi kuamini. Mama ali nani, siku hiyo ambao tumekemea ile mapepo, tumekemea mpaka saa 3 usiku, kuanzia saa 10 mpaka 3 usiku. Ilipofika 3 usiku ile mapepo sema tumeshindwa, akanyanyua mikono sema tumeshindwa, tunaondoka. Yalivyosema tu tunaondoka, kule mama anaongea. Na cha ajabu, kitu cha kwanza mama alichodai, alikuwa anadai kuongea na binti yake. Akapewa simu akaanza kuongea. Tulifahamu vipi? Ile tu nasema jamani, mama ameweza kuongea, ameongea na mimi, njoo uongee na yeye mama, nataka ongea na wewe. Nikamwambia hapana, hataongea na yeye kwanza. Wakaongea kweli. Binti akala sherehe hapa. Kule nyumbani kwa akamwambia na huku tunakula sherehe, mama ameweza kuongea. Yule mama, binti hakuamini, akaanza kumhoji mamake mambo mengi. Mama akamuelezea vitu vingi. Akamwambia mwanangu una chale nyingi kweli. Na kweli binti ana chale nyingi kweli, amechanjwa na yule bibi. Kumbe walikuwa wanakaa pamoja na yule bibi wakati mama ni msukule na mwanae yuko anakaa na bibi pale. Tukaendelea kufanya naye maombi, tukamwambia mama aendelee kwenda kwenye maombi na Mungu akawa amemfungua ni mzima kwa jina la Yesu. Baada ya hapo mimi nilichokifanya, baada ya wiki ndo nikaanza kuongea na yule mama. Baada ya kuongea na yule mama nikamuongoza sala ya toba kwenye simu na mume wake nikamuongoza sala ya toba, ni mzima. Lakini mama akawa anasema mwanangu je nikuone, nikamwambia bado mama. Mpaka leo hii bado hajaenda kumuona mama yake. So bado tuna process ya maombi tunaendelea nayo. Kwa sababu bado nani ule mtandao wa bibi bado wanamfuatilia huyu binti, lakini wameshindwa mpaka sasa. Binti anafanya vizuri. Kinachofanyika sasa hivi ni anajiimarisha katika maombi kwa ajili ya kupambana na kila nguvu yoyote ya aina yoyote ya kichawi ambayo yoyote shetani anaituma. Kwa nini nasema hivyo? Baada ya mama kurudi, bado mashambulizi yaliendelea. Shetani hakuishia hapo. Siku moja nikiwa benki nashughulikia mambo yangu ya benki, meneja akawa anashughulikia kadi yangu pale. Kilichotokea ni kwamba ile kadi iliyeyuka pale tukiwa na meneja, haikuonekana. Meneja akatafuta kila mahali, imeshindikana, mpaka nikarudi nyumbani. Akasema rudi nyumbani labda ipata. Baada ya kurudi meneja akasema kwa kweli sijawahi kupatwa na tukio kama hili. Lakini haelewi nini kinacho, na mimi najua. Baadaye Mungu akaniambia ni mashambulizi kwa ajili ya mambo makubwa mlioyafanya. Ikabidi wakanichongea kadi nyingine, na kadi ile hata haikukatwa hata shilingi moja. Mungu alichofanya cha ajabu, ili uone kwamba kumbe vita bado ilikuwa haijaisha. Mimi nilijua nimeshamaliza vita, kumbe bado. Mungu akasema endelea na maombi, bado vita ipo, kwa sababu yule bibi aliacha wenzake. Wale wenzake sasa ndio wanaopambana. Kilichotokea tena kingine ni kwamba siku moja natoka na nini, nikajikuta siku moja nikang'atwa na nyuki. Huyo nyuki hata sijui alikotokea. Mkono kaanza kuvimba. Mungu akaniambia ni mashambulizi. Weka kidole kwenye nani, nikaweka kidole pale, baada ya kidole nikasema naharibu nguvu za kichawi, roho zote za kichawi na mashambulizi ya kishetani. Yani pale pale ule uvimbe uliyeyuka na maumivu yale yalipotea pale pale. Mungu akasema bado kuna vita, kazana bado. Japo shetani tayari ameshashindwa, lakini bado hakati tamaa, anaendelea kufuatilia. Siku nyingine usiku binti anapiga kelele, mama anapiga makelele. Nilipofika pale nikafika amemwagiwa maji. Godoro halina maji, lakini mwili wake una maji, maji yamemwagika mpaka chini. Nani amemwagia? Nikamwambia binti, simuona, mueleze na mama hivi vitu vyote vinavyokutokea. Ujue kwamba bado mashambulizi yapo, na ndio maana bado huwezi kwenda kwanza kule Usimame imara, tukuimarishe kwanza kiroho kwa njia ya maombi. Tumemaliza pale, siku nyingine tena wakaja tena kwa njia ya ndizi. Akaja binti moja anaitwa Mariamu, akampa ndizi. Alikuwa anajifanya kama rafiki yake. Baadaye tulivyo nani, mapepo akarudi mengi tena. Yakasema tumekuja kummaliza. Mmesababisha, mmeharibu mambo yetu mengi. Binti huyu nyota yake tunaitumia, lakini ninyi mmeharibu vitu vingi. Nikamwambia ninyi mnatoka wapi? Bibi alishakufa. Ninyi wengine mmetoka wapi? Wakasema ni mtandao unaotoka kwa bibi. Tukayakemea, yakamwachia, akawa mzima kwa jina la Yesu. Binti huyu kwa kweli ana uwezo mkubwa sana wa akili. Nimempeleka akaenda kushona cherehani kwa miezi 3, anaweza kukushonea nguo nzuri mpaka wewe mwenyewe unashangaa kupima na kushonea vizuri. Na anafanya biashara, analima, anafanya vitu vingi. Lakini shetani ameshindwa. Mpaka sasa hivi hana uwezo juu ya huyu binti. Mama kule anaendelea vizuri, hana tatizo lolote. Hata mkitaka kuongea kwenye simu, kila siku anaongea na binti yake kwenye simu, japokuwa bado hawajaonana. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, haya, namna hiyo mtazamaji pamoja na msikilizaji mpendwa, tumesikia kutoka kwa mwinjilisti hapo akitueleza kuhusiana na hilo. Sasa tumeanza kupata picha ilikuwaje na mpaka kufikia hapo sasa umeanza kuelewa kwamba tukio hili linaenda vipi. Lakini pia amemtaja Love binti ambaye anazungumziwa hapa, binti ambaye alikuwa na mapepo, binti ambaye alisababisha mpaka mama yake akaja kuonekana. Binti huyo ndo tuko naye hapa. Kama ambavyo ulimuona mara ya kwanza, nikakwambia kwamba ni mgeni wetu pia kwenye kipindi hiki. Sasa ndio huyo hapa tuko naye tena hapa. Tunataka tuzungumze naye sasa kwa upande wake Love pia aweze kutueleza kuhusiana na yale yaliyokuwa yanaendelea, lakini pia tutafahamu mengi. Naomba uweze kukaa nasi wakati huu ambapo tutaenda kwa upande wa Love. Karibu sana. Tukumbushe kwanza jina lako kwanza tena.
Kwa jina naitwa Loveness Michael.
Loveness, wewe umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 2001.
Sawa, tumesikia mengi kutoka kwa mama akitueleza habari zako kwa undani, mambo ambayo yaliweza kutokea. Hebu tueleze mpaka ukaweza kufika jijini Dar es Salaam, mambo ambavyo yalikuwa mpaka ukafika kwenye nyumba hii na unakumbuka nini? Karibu sana.
Mwanzo nilikuwa Kigoma nyumbani, ila sikuwa nyumbani kabisa, nilikuwa kwa bibi yangu. Sisi ni pacha, bibi yangu alinichukua nikaa nakaa naye. Yeye pacha yangu akaa nakaa nyumbani. Kiukweli bibi yangu alikuwa ananipenda na mimi pia nilikuwa nampenda. Kuna muda fulani ilifika nikawa yani hata mamangu simpendi, nikawa nampenda bibi yangu tu. Bibi yangu alikuwa ananipenda sana sana. Alafu na mimi pia nampenda. Yaani hata sikukuu ikifika siendi nyumbani kuwasalimia. Yaani kwa sababu nilikuwa nimesha, yani ni mama, nilikuwa nimeshamchukulia mama, namuita mama. Watu wengi wanajua mimi sio mtoto wa pale nyumbani. Yaani wengi hawatambui kitu kama hicho, wanajua ule bibi nilikuwa nakaa naye ndo mama yangu. Nikaendelea hivyo, nikawa naenda shuleni nini na nini. Nilivyokuwa nimefika darasa la 4 nikaanza kuumwa. Mama yangu akaja kunichukua. Akasema nikupeleke maombini, maana si uko wa mama wenyewe wameokoka. Alafu yeye ametokea kwenye makanisa ya nani Pentecoste, alafu babangu yeye ni Mroma. Sasa ikabidi kwa sababu ameolewa na Mroma, ikabidi awe anasali Roma. Sasa akasema ila nitakupeleka maombini. Akaja akanichukua. Alivyotoka alivyonipeleka maombini, tulivyorudi kuanzia hapo bibi yangu hakuongea naye tena. Ikawa yani ameleta uadui hapo, akawa haongei naye tena tena, akasema sitaki umchukue tena. Kuanzia hapo mama yangu hakurudi tena kwa bibi yangu, akawa haelewani kwa sababu yangu mimi. Kuanzia hapo mama yangu akasemaje, sasa mbona huyu mtu anakataa nisimpeleke mtoto maombini, ataponaje? Hospitalini tumempeleka haponi. Bibi alikuwa anakataa maombini, hospitalini hataki. Yeye ndio alikuwa yani anachukua dawa na nichanja chale kama hivi mnavyoona, ananichanja chale ndio basi. Akawa nipeleke maombini, aruhusu niende maombini, wala nikaendelea hivyo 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 hivyo. Na mama yangu akawa hawaelewani tena kwa sababu yangu mimi. Bibi haendi nyumbani, mimi hata nilikuwa hata sipakumbuki nyumbani.
Sipakumbuki kabisa. Nikaendelea hivyo hivyo shuleni darasa la sita. Nilipofika darasa la ngapi? Ya tano. Mamangu akaongea na baba, baba akaja kule kwa bibi. Bibi akasema hivi, huyu hawezi kwenda tena kule. Na mimi pia baba akaniita akasema twende ukamsalimie mama yako hata pacha yako. Nikasema hata siendi, nikakataa kabisa. Zawadi kama nini nikakataa, nikakataa. Kwa sababu yani nilikuwa nampenda bibi yangu, yani sio hali ya kawaida. Nilivyokataa tukaendelea kukaa. Nilivyo yani mwaka unakaribia kuisha, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, ilikuwa mwezi wa 10. Nikaenda tukawa tumeenda shuleni, maana sisi na hizi tulikuwa hatujafunga hivi, tulikuwa tunaenda tuition. Nikaenda shuleni. Nilivyoenda shuleni wanafunzi wananishangaa, wanasema huyu mamake amefariki. Yaani siku tunakaa kama hivi, yani vijiji, yani kama hivi mitaa fulani, yani kutoka hapa na Tariani, unaona sio mbali sana, sisi ndio tunakaa kwa bibi, alafu wenyewe wanakaa kwa huku. Naona marafiki zangu wananishangaa, wanasema huyu mama yake sasa amefariki, mbona amekuja shuleni? Nikawa naona watu wananikimbia, sielewi. Najaribu kuwauliza hawaniambii. Mmoja sasa rafiki yangu akaja akaniambia, wewe mama yako sasa amefariki. Sasa mama yangu yupi? Bibi yangu ule ninayekaa naye ndo amefariki. Akasema hapana, mama yako kabisa. Akasema sina mama yangu mwingine. Nikaa nimekaa hivyo, Nikarudi nyumbani, bibi hakuniambia chochote. Na nilipofika nyumbani nikashangaa, mbona mama nimemkuta nyumbani? Nikamuelezea bibi, akasema achana nao. Kumbe bibi kashajua. Hakuniambia chochote. Kesho yake nikaenda shule, watu wakanishangaa hadi mwalimu mkuu akaniita akasema, we njoo hapa. Nilikuwa naitwa Anita. Ndio hilo jina la bibi. Njoo hapa. We kwani si kuna msiba? Nikasema si nyumbani hatuna msiba wote. Na wote si ni wazima. Nikakataa kabisa. Nikauliza mara mbili mara mbili nikakataa. Nikarudi nyumbani nikasema, bibi, mbona nyumbani wananiambia kwetu kuna msiba? Ni kweli? Akasema hamna. Hamna. Wewe subiri. Akafoka kabisa, subiri nitawafuata walimu. Wanatuzushia tu mambo hapo, sio kweli. Kama wiki imeshaisha, bibi ndo akaja kuniambia tuende kule. Nilivyoenda nyumbani nikaonyeshwa tu kaburi. Huyu ndo mama yako alikuwa amefariki. Kwa sababu nilikuwa hata simpendi, hata sikulia. Yaani hata sikusikitika wala kulia wala nini, watu wakawa wananishangaa, ndugu zangu naona wanalia, ila wiki imeshapita waliponiona wakaanzisha kulia. Mimi sikulia, hata sikuwa na huzuni wowote. Akasema nibaki, ila sikubaki. Nikaondoka na bibi. Nikawa sisi tulikuwa tunajua, nikawa najua amekufa. Hata ndugu zangu wakawa wanajua amekufa, tukaendelea hivyo hivyo.
Kwa darasa la ngapi hapo?
Nilikuwa hapo, nilikuwa nishafika la 5 hapo. Sasa nilivyoendelea kukua nikazidi kuumwa. Yaani nilivyosema mama amefariki nikaumwa. Unajua ile ya kuumwa kabisa. Siendi shuleni, ila mtihani ukifika bibi yangu ananiambia nenda shuleni na utafanya vizuri. Na nikaenda shuleni nafanya vizuri. Sijasoma nini, nikaenda darasani nafanya vizuri. Hadi walimu walikuwa wanashangaa, huyu haji shuleni, hana muda wa kusoma, ila nafanya vizuri. Nilikuwa sijawahi kuwa wa kwanza, yani nilikuwa sijawahi kuwa wa mwisho hata siku hata moja. Toka naanza chekechea mpaka nimemaliza darasa la saba nilikuwa wa kwanza wa kwanza. Yaani bibi yangu ananiambia hivi, wewe hata usiende shule, ila ukienda shule kufanya mtihani unafaulu vizuri. Nikaendelea pia nikaumwa, nikafikia mahali nikaa naumwa hadi ndugu zangu yani nakuwa nawapa mzigo. Mzigo, yani mzigo sana naumwa kwa sababu wanaenda huku bibi anakataa. Yeye anataka tu kunichanja chale, kunipa dawa zake basi.
Na nini hasa ambacho kilikuwa kinakusumbua kipindi hicho?
Yaani tumbo, kichwa kile kinanisumbua, miguu, yani nilikuwa nasumbuka sana sana. Kichwa yani kikiumwa kama vile moto unawaka. Tumbo, yani tumbo linauma, linauma nahisi kama yani kama utumbo unakatika. Yani nikawa sina amani, yani nikawa naumwa kabisa. Nikafika darasa la 6 nikaendelea kuumwa, kuumwa dadangu, mpaka dadangu anasema ni huyu hapa bora tu. Kuna ndugu yangu mmoja anasema hivi, bora tu afe. Kwa sababu gani? Huu ni mzigo, yani huu ni mzigo kwa sababu yani sisi tunakaa tunamwangalia yeye. Bibi alifika mahali na yeye akashinda. Kumbe ndo chanzo na yeye, ila hakujionyesha kama ndo yeye. Akawaita ndugu zangu wengine akina dadangu, akawa anakaa pale mpaka akawa anachoka, anasema hivi sasa haponi.
Inabidi tu tumwache. Nikawa naumwa naumwa. Nilivyofika darasa la 6 nikaendelea hapo darasa la 7 nikafanya mtihani vizuri nikamaliza. Ile mwezi wa ngapi? Nikamaliza mwezi wa 9, ile mwezi wa 11 akasema nimaliza shule 2014. Darasa la 7 nimemaliza 2014. Kuna ile mwezi wa 11 ile kuna mdada fulani ni ndugu yetu alikuwa huku Dar. Akapiga simu kule Pugu, akapiga simu akasemaje, namtafuta msichana wa kazi ila nampeleka kwa rafiki yangu. Nikawa nimesikia tu, ila hapo nilikuwa naumwa. Nikasema sasa mimi nitaweza kwenda kufanya wakati naumwa? Hapo moyo, yani nafsi na moyo yani vinabishana, nitaweza kwenda kufanya kazi kweli wakati naumwa? Nikasema ngoja nikaongea na nani? Na baba. Nikasema hapo nikienda kuongea na mama na bibi, yani nilikuwa namuita mama. Nikaenda kuongea na bibi hatakubali kwa sababu hataki. Yani sehemu yoyote nitakuwa naenda, tunaenda wote. Yani nilikuwa sinaga muda mimi na marafiki kucheza, kufanya amna, muda wote mimi nilikuwa na bibi. Yani muda wote niko nyumbani. Nilikuwa sasa sina muda wa kucheza na marafiki kama vile wanavyocheza watoto wengine. Nilikuwa sina muda kama. Nikasema hapa nitaenda kumwambia je nani baba. Nikamsubiria bibi. Bibi tena alikuwa anaimba kwaya kuu Roman. Akasema hivi naenda kwayani, wewe baki hapa hapa nyumbani, kuta hapa nyumbani. Nikasema huu si muda huu wa kutumia ili niende kuongea na baba. Nikaenda kwa baba. Baba akakataa, akasema huwezi kwenda. Huwezi kwenda, wewe unaumwa hapo, unataka ukafia njiani. Nikasema mimi naweza kwenda. Akasema umepona. Ila nilikuwa naumwa. Nikasema mimi naweza kwenda. Akasema hapana, mimi sikuruhusu. Nikasema hata usiponiruhusu mimi nitatoroka nitaenda. Akasema nitaenda kumwambia bibi yako. Nikasema wewe kamwambie, ila ndo nikishakwambia. Ila nimeshakuaga mimi naenda. Mbona hapo nazidi kuwatesa nyie? Mara naumwa, mnaanza kuongea. Yaani bora niondoke tu. Kama kesho yake nikamfuata huyo mama. Akasema basi sawa, ngoja nipigie simu atume nini nauli. Nikasema sawa, atakapokuwa umetuma nauli usimwambie mtu yoyote. Hata bibi yangu usimwambie, hata ndugu yangu hata mmoja usimwambie. Akasema mimi itakuja kuniletea madhara usipomwambia ndugu zako. Nikasema hamna shida, hata usiwaambie. Nikarudi tena kwa baba sikukata tamaa, nikarudi nikasema baba, mimi kesho naondoka. Ndio nimekuja kukuaga. Yaani sikubeba hata nguo hata moja, nikaondoka. Hata bibi yangu hakujua nimeenda wapi. Nikaondoka.
Dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Seigneur, c'est moi, votre frère, le prophète Aston Adam Mbaya. Je vous promets que bientôt nous serons en direct sur Promover TV.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Tous les chrétiens, tous les chrétiens de la Tanzanie.
Ni mimi ndugu yenu Nabii Aston Adam Mbaya, na waahidi kwamba hivi karibuni tutakuwa pamoja kwenye Promover TV.
En tout cas, toutes vos préoccupations, toutes vos questions seront bientôt répondues. Donc, je viens en personne pour répondre à toutes vos suggestions, à toutes vos préoccupations.
Na nasalimu Wakristo wote wa Tanzania.
Que l'Éternel Dieu vous bénisse.
Hakika maswali yenu, hoja zenu zote zitapata jibu hivi karibuni.
Soutenez notre chaîne, suivez-nous en direct, posez vos questions et le Saint-Esprit sera au rendez-vous.
Ninakuja mimi binafsi ili kujibu maswali na hoja zenu zote.
Nous savons que vous avez longtemps assez attendu.
Tuunge mkono TV hii. Tutakuwa mbashara hivi karibuni.
Nous vous invitons de suivre massivement notre chaîne.
Wote tutakuwa pamoja, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutajibu maswali na hoja zenu zote.
Nous vous invitons de contribuer, de soutenir notre chaîne, car d'ici là, nous serons en direct toutes vos organisations et surtout nos frères chrétiens et saints.
Tunawasihi kuunga mkono TV hii na kufanya michango ili kwamba hivi karibuni tufike hapo.
Que l'Éternel Dieu vous bénisse. À très, très, très bientôt en Tanzanie. Et le Saint-Esprit.
Bwana Mungu awabariki.
Nos frères chrétiens et saints, que l'Éternel Dieu vous bénisse.
Tuonane hivi punde.
À très, très, très bientôt.
Huyo ni mtumishi wa Mungu anaitwa Aston Adam Mbaya kutoka nchini Kongo. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, jina langu ni Jacktan Msafiri kutoka nchini Tanzania. Tupo kwenye kampeni moja ya kuweza kumleta mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Aston Adam Mbaya ambaye ametoa ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Tunahitaji tuweze kumleta Tanzania ama sisi tuweze kumfikia, na niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha ama kukueleza wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza unasikia kuhusiana na kampeni hii ambayo tumeianzisha kupitia Promover TV. Tumefanikiwa kuzungumza naye na yeye yuko tayari kabisa kuweza kujibu maswali yote ambayo yamewatatiza wengi. Wengi wamebaki na maswali mengi wakijiuliza inakuwaje, mbona mbingu ni ngumu sana, maswali yamekuwa mengi, na tukaweza kumtafuta na yuko tayari kwa ajili ya kujibu maswali hayo kwenye kipindi cha live kabisa kupitia Promover TV. Kwa hiyo yuko tayari kuja Tanzania ama yuko tayari mimi Jacktan Msafiri niweze kumfuata huko Kongo tuweze kusikia mengi kutoka kwake. Kwamba tunahitaji mchango wako, tunahitaji pesa, tuna uhitaji wa pesa zisizopungua milioni 6 na sehemu hivi kwa ajili ya kulifanikisha jambo hili kwa pesa za Kitanzania milioni 6, lakini kwa dola ni dola zisizopungua 3,000. Tunahitaji dola 3,000 kwa ajili ya kuwezesha hili swala. Tunahitaji mchango wako ili Aston Adam Mbaya aweze kujibu maswali yetu, tuweze kutoa hizi sintofahamu na maswali mengi. Kwa hiyo namba ya kutuma pesa yako ni namba ambayo unaiona hiyo hapo kwa M-Pesa, lakini pia kwa Airtel Money. Namba ni 0784 074 462 na namba nyingine ni 0766 29 43 35. Namba ya Airtel Money ni 0784 ambayo inaanza na 0784 074 462, hiyo ndio Airtel. Lakini kwa namba ya M-Pesa, Vodacom M-Pesa ni hiyo ya 0766 29 43 35. Hiyo ndo namba ya M-Pesa ambayo unaweza ukatuma mchango wako, na ubarikiwe sana kwa kufuatilia.